Kuna baadhi ya nyumba za wanandoa mpaka leo zinaongozwa na familia ya mke. Wallahi, haya ni matatizo na tutakwenda kuulizwa amama Allah. Yule mwanamume ndani ya nyumba hana sei. Mwanamke analoambiwa afanye na mama yake au na baba yake ndilo analolifanya. Lakini yule mwanamume ndani ya nyumba amekuwa ni kama mfano wa boriti kwenye ile nyumba, imewekwa haina kazi. Maadamu mama amesema haya, sawa mama, si mama yako ashasema, basi msikilize mama yako, mimi sina sei kwako. Baba yako si ashasema. Nyinyi wazazi, haki yenu ilipotea wapi? Ilipotea wakati ule mlipomkabidhi binti yenu kwa mume wake. Hebu angalia kile kisa cha binti ambaye mume wake amekwenda kwenye jihad, akamwambia mke wangu, nahitaji usitoke kwenye kizingiti cha mlango wa nyumba yangu, lolote ambalo utalisikia usitoke, huna ruhusa. Mwanamke yule akashindwa kutoka kwenye nyumba ya familia ya mume wake. Zimekuja habari, baba yako ni mgonjwa, anaumwa. Anamwambia ndugu yake, nasikitika, sina ruhusa ya mume wangu. Kama lao ningekuwa na ruhusa basi ningekwenda. Wakati ule alikuwa hakuna mambo ya simu, lakini wakati wa sasa kuna simu. Pale pale wampigia simu mume wako, mume wangu bana, kuna moja mbili tatu, anaenda mke wangu, haina shida. Wakati ule hakuna masala ya simu. Kwa hiyo mke akasema mimi siwezi kutoka. Habari zikaja, baba yako kazidiwa sana. Binti anasema sina ruhusa ya mume wangu. Allahu akbar. Zimekuja salamu sasa, haya baba yako ashakufa sasa, twende ukamzike. Anasema sina ruhusa ya mume wangu. Angalia wanawake wacha Mungu, shekhe. Hawa ndio wanawake wacha Mungu. Habari ile ikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alifurahi sana kwa kumuona mwanamke ambaye amemtii mume wake, hakumuasi mumewe. Haya, njoo katika hao magumegume alomshinda Mtume. Wewe umesafiri ama uko kazini huko, mawasiliano hakuna, sio? Au yawe mawasiliano yapo, ienuliwe simu, haya mume wangu, basi baba, zimekuja salamu, ajisikii vizuri. Nimekwambia usiende, nisubiri, tutakwenda pamoja inshallah. Sikiliza bwana, yule ni babangu, si babako, sawa? Mimi nitakwenda, na kama utaniandikia talaka basi ifate nyuma, haina tatizo. Hawa ndio wanawake ambao tuko nao leo. Wallahi ni mtihani mkubwa sana. Sasa Mtume anasema wala ya ummanna ar-rajulu ar-rajula fi sultani, na wala mwanamume asijaribu kuwa kiongozi katika nyumba ya mume mwenzake. Wala yaqudu fi baitihi, na wala asijaribu kukaa kwenye nyumba ya mume mwenzake. Ala takrimatihi, sehemu ambayo ni ya heshima ya baba mwenye nyumba, illa biidhni, isipokuwa kwa ruhusa ya yule mwenye nyumba. Yani mfano kwenye ile nyumba kuna kochi maalumu la baba mwenye nyumba, huwa mwenyewe anakaa pale, akitaka kuangalia TV anakaa hapo, akitaka kupumzika anapumzikia hapo. Ndani ya nyumba, hata kama amekuja mwanamke baba yake mzazi au mama mzazi, hatakiwi kukaa kwenye lile kochi bila ruhusa ya mume wa mwenye nyumba. Watu wanayaona mageni haya ni kwa sababu hatutaki kujua haki zetu. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 673. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 8011.